Nitaiunga mkono Ukraine pamoja na jumuiya ya kimataifa watalaani uvamizi wa Urusi katika nchi yangu. Majeshi ya Ukraine yanatumia kifungu cha kujihami ili kujilinda yenyewe kwa mujibu wa kifungu namba 51 cha mkataba wa Umoja wa Mataifa kukabiliana katika utu na kwa nguvu dhidi ya jaribio la adui. Hii ni vita. Ukraine itajilinda yenyewe na tutashinda. Katika vita hii tunatoa wito kwa jamii ya kimataifa kutuunga mkono.
Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine ameamuru kukusanywa kwa jeshi kwa ujumla huku mapigano dhidi ya wanajeshi wavamizi wa Urusi yakiendelea katika maeneo kadhaa. Wizara ya mambo ya ndani imesema ni wakati wa kila raia wa Ukraine kuchukua silaha ili kulinda nchi yao. Wanaume wenye umri wa kati ya miaka 18 hadi 60 wameambiwa hawawezi kuondoka nchini humo. Rais Zelensky amesema raia wa Ukraine 137 wameuawa katika siku ya kwanza ya vita. Amesema Ukraine imeachwa ipigane na Urusi peke yake kwa sababu kila mtu mwingine ana hofu. Rais pia amesema yeye ndiye shabaha kuu, lakini yeye na familia yake wako sawa na wanasalia katika mji mkuu Kiev.
Маємо інформацію про те, що
Kulingana na taarifa tulizonazo, adui ameniteua mimi kuwa mlengwa namba moja. Familia yangu ndiyo mlengwa namba mbili.
Будьте
Wanataka kuiangamiza Ukraine kisiasa kwa kumwangamiza mkuu wa nchi. Kwa hiyo ninawauliza watu wa Kiev, kuweni makini, heshimuni sheria za kutotoka nje.
Необхідний для роботи центральної влади.
Mamlaka ya Urusi imevunja maandamano yaliyoenea kote Urusi kupinga uvamizi wa Ukraine. Kwenye mkutano na waandishi wa habari, katibu wa waandishi wa habari wa ikulu ya White House Jen Psaki amesifu ushujaa wa waandamanaji wa Urusi.
There is an outcry.
Kuna kilio mitaani cha watu wa Urusi. Watu wa Urusi wamejitokeza zaidi kuliko wengi wetu ambao tungetarajia. Kwa hivyo, licha ya ukandamizaji wa Putin nyumbani, maoni tofauti yanabaki, na nadhani hiyo ni muhimu kuzingatia. Kuandamana hadharani dhidi ya Rais Putin na vita vyake ni kitendo cha kijasiri sana.
Courageous act.
Maelfu ya raia wa Ukraine wameondoka makwao kutafuta maeneo ya usalama kufuatia siku ya kwanza ya mapigano makali huko Kiev, ambapo amri ya kutotoka nje imewekwa. Wengi wamekimbilia katika vituo vya magari ya moshi maarufu metro ambavyo vimesalia wazi ili kutumika kama makazi ya kinga kutoka kwa mabomu. Na Rais Biden ametangaza vikwazo zaidi dhidi ya Urusi ambavyo amesema vimekwenda mbali zaidi kuliko vikwazo vyovyote kuwahi kuwekwa na vitakuwa na athari kubwa kwa Urusi. Umoja wa Ulaya pia umekubali mpango mpya wa vikwazo vinavyolenga sekta ya fedha ya Urusi, nishati na usafiri. Lakini Italy na Ujerumani zimekataa kuzuia uagizaji wa gesi na mafuta au kuiondoa Urusi kutoka kwa mfumo wa malipo wa SWIFT. Wataalam na wadadisi wanasema mataifa haya yanajaribu tu kulinda uchumi wao wenyewe.
Na tunaanza na mzozo wa Urusi na Ukraine ambako wanajeshi wa Urusi wameendeleza uvamizi kamili dhidi ya Ukraine huku wanajeshi hao wakiishambulia Ukraine kutoka pande zote. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema siku ya kwanza ya vita watu 137 wakiwemo raia na wanajeshi waliuawa katika vita, na mji mkuu wa nchi hiyo Kiev ukiwa katika amri ya watu kutotoka nje usiku. Maelfu ya watu nchini Ukraine wameikimbilia nchi jirani wakihofia usalama wao, huku Marekani ikiziongoza nchi nyingine kuiwekea Urusi vikwazo zaidi. Shedrack Mwansasu na taarifa zaidi.
Majeshi ya Urusi na Ukraine yanapigana vita vikali katika maeneo kadhaa karibu na mji mkuu wa Ukraine, Kiev, huku uvamizi wa pande nyingi wa Moscow ukiendelea. Vikosi vya Ukraine vimeanzisha mashambulizi ya kukabiliana na wanajeshi wa anga wa Urusi ambao walichukua udhibiti wa uwanja wa ndege wa Hostomel, kilomita 15 tu kutoka katikati ya mji wa Kiev. Jeshi la Ukraine limesema mkakati wa Urusi ni kuufunga mji mkuu wa Kiev huku ikitengeneza korido ya ardhini kwenye pwani ya kusini kuelekea peninsula ya Crimea iliyotawaliwa na eneo la Transnistria la Moldova. Video zilizochapishwa mtandaoni zinaonyesha mamia ya watu wakiandamana na kuimba kwamba hakuna vita huko Moscow, St Petersburg, Serbia na magharibi mwa Urusi. Lakini mabango machache yanaonyesha kuikosoa serikali kwa matendo yake, na polisi wa Urusi wameripotiwa kuwakamata mamia ya waandamanaji kote nchini na kuwaweka katika eneo la Pushkin Square la Moscow ndani ya kizuizi. Waandamanaji waliokusanyika kwenye uwanja huo wamekuwa wakiimba kwamba hakuna vita.
Waandamanaji hawa walipiga mayowe na kupiga kelele huku wakichukuliwa na jeshi la polisi. Ripoti zinaonyesha safu za kivita za Urusi zimepata maendeleo ya haraka kusini kutoka Belarus na kaskazini kutoka peninsula ya Crimea, ambapo majeruhi wengi wamekuwa na maandamano ya kupinga vita katika miji na majiji ya 40 kote nchini Urusi. Valentina Burshenko ni mwanafunzi mwenye umri wa miaka 19 katika chuo cha King's London ambaye amerudi katika jiji la nyumbani la Kiev wiki 3 zilizopita, na ameiambia BBC kwamba ingawa Urusi ilikuwa na nguvu zaidi za kijeshi, lakini raia wa Ukraine waliipenda nchi yao na wataitetea vikali.
There are two sides to this. The first thing,
Kuna pande mbili kwa hili. Jambo la kwanza ningesema ni kwamba hakuna kitu kama kuepukika. Hakika naamini hivyo. Ndiyo, Putin ana jeshi kubwa na ndiyo ana silaha zenye nguvu za ajabu, lakini Ukraine imekuwa ngumu na vita tangu mwaka 2014. Ukraine imekuwa ikitetea ardhi yake tangu mwaka 2014, na kabla ya mwaka huo kuna kitu Ukraine wanacho ambacho Urusi haina, na ni nini? Ni umoja na uzalendo. Tunajali, tunajali sana, na tutafanya chochote kwa nchi yetu. Kila mtu katika nchi hii pamoja nami amejitolea kabisa kuilinda.
Is entirely committed to protecting it.
Raia wa Ukraine wamekuwa wakiondoka makwao kutafuta usalama katika maeneo mengine ya nchi na zaidi katika nchi jirani.
Naam, ni ripoti yake Shedrack Mwansasu. Vita hivyo vya Urusi dhidi ya Ukraine bila shaka msikilizaji, vinaingia siku ya pili hii leo, kukiwa tayari na maafa na milipuko inayoripotiwa hivi sasa ikiendelea katika mji mkuu wa Kiev. Kuna mengi bila shaka ambayo bado yanaendelea katika vita hivyo, ikiwemo vikwazo vipya ambavyo vimetangazwa na Umoja wa Ulaya baada ya mkutano mrefu wa dharura wa viongozi wa umoja huo huko Brussels, Ubelgiji. Mhariri wa Amka na BBC Florian Kaijage amekuwa akifuatilia kwa karibu na sasa naungana naye akiwa studio zetu za Dar es Salaam. Florian, habari asubuhi.
Ni njema kabisa Karo.
Naam, vikwazo hivi vipya vimelenga maeneo gani hasa?
Vikwazo hivi vipya ambavyo vimetangazwa takriban saa moja na zaidi kidogo hivi iliyopita ni kwamba vimelenga katika maeneo ya matano muhimu. Moja ni suala la kiuchumi na hasa masuala ya benki ambayo nasema kwamba itahusisha 70% ya benki hizo za Urusi, benki kubwa kubwa na ambazo sasa hazitaweza kufanya biashara katika mataifa mengine ikiwemo Marekani na hasa katika Umoja wa Ulaya na pia katika masoko ya fedha hazitaweza kuhusika, lakini vimejiegemeza pia katika eneo la nishati ambako